Sema na afe, si amekufa kama watu wengine, lakini kwa sababu alikuwa na kibali mbele za watu, wale watu wakasema hapana, hawezi kufa, hawezi kufa huyu, ametenda mambo mazuri sana. Kwa sababu ya nini? Nyota aliyokuwa nayo, alikuwa na kibali mbele ya wale wajane. Dorcas. Mwanadamu hata umfanyie jambo la namna gani, ana roho ya kusahau na kupuuza, lakini hawakumpuuzia. Na kwa sababu ya ile neema na kibali wakamkimbilia Petro, hawakupuuza, wakasema mwache afe. Wakamkimbilia Petro ili aweze kuja kuomba na afufuke, awekwe huru. Kibali chako kinaweza kikakuweka huru. Kibali chako kinaweza kikakuinua maisha. Kibali chako kinaweza kikakufanya wewe uwe tajiri.
Amen.
Kibali chako kinaweza kikakuinua wewe tena.
Amen.
Vile vilivyokufa vinaweza vikafufuliwa kwa sababu ya kibali ulicho nacho.
Amen.
Amina. Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu huwa anawakumbuka watu wa namna hiyo, huwa hawaachi.
Mm.
Mungu akamkumbuka Dorcas, akamfufua tena. Petro akamwombea Dorcas, akafufuka tena, akawa hai tena. Haleluya! Kwa
Amina.
Amen.
sababu ya kibali chake alichokuwa nacho mbele za Mungu, Dorcas akawa hai tena. Yamkini unafanya biashara, lakini kwa sababu ya kibali ulicho nacho mambo yanaenda. Haleluya.
Amen.
Yamkini unaishi kwenye ndoa yako, watu wanasema yule mwanamke ni wa aina gani? Mbona ni mwanamke mbaya mbaya? Yule mwanaume mbona ni mzuri, ni handsome boy. Amepata wapi yule?
Ah.
Huwezi ukafanya biashara ikaendelea wakati hauna kibali cha biashara, kimekufa. Haleluya. Lakini unaweza endelea mbele kwa sababu ya kibali ulicho nacho.
Amen.
Hata wakuseme wakufanyeje, huyu anamiliki vitu fulani, lakini sio saizi yake.
Amen.
Ni kibali ulicho nacho.
Amen.
Ni kibali ulicho nini?
Ulicho nacho.
Najifunza sana kwa mchungaji wangu, Mchungaji Joseph Joshua, na kibali cha Mungu.
Amen.
Kuna mahali tulienda, sitapataja, nilipashangaa sana.
Amen.
Ni nyumba ya kifalme. Sema nyumba ya kifalme.
Amen.
Nyumba ya kifalme.
Nyumba ya matajiri.
Amen.
Nikajiuliza, huyu mchungaji alijuanaje na hawa watu? Kumbe ni kibali Mungu ameweka ndani yake.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unaweza ukakanyaga mahali ambapo huwezi kwenda kwa sababu ya kibali. Usijidharau. Mungu ameweka kibali ndani yako.
Amina. Jesus.
Unaweza ukasema mimi nitakuwa hivi nilivyo. Hapana. Kibali chako kisipokufa lazima utafika mbali. Haleluya.
Amen.
Amen. Unaweza ukafika sehemu ambayo mwanadamu mwingine hawezi kufika, mpaka unashangaa, hivi mimi nimefikaje hapa? Haleluya. Kwa sababu ya kibali ulicho nacho.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya nini?
Ya kibali.
Ya kibali. Naenda kuangalia mtu mwingine aliyekuwa na kibali mbele za Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 10. Ndani yako leo. Yesu anatembea ndani yako leo. Yesu anakuja kwa ajili yako kama alivyoenda Yesu kwa Daudi. Haleluya.
Amen.
Yesu akamtembelea Daudi.
Amen.
Akasema basi kamleta Daudi kule aliko. Daudi akaja pale, kalionekana ni kaka kazuri kazuri, yani kama kademu fulani. Haleluya.
Amina.
Yaani kalaini laini, yani hakafai hata kwenye vita.
Amina. Kenye macho ya kupendeza.
Kwenye macho ya kupendeza wanasema.
Mm.
Yaani maana yake Kiswahili cha kisasa kama demu. Haleluya.
Amina.
Waswahili wa kisasa wanasema, yaani wewe kama demu vile, maana yake kalembo kalembo. Yaani hakastahili hata kwenye vita.
Amen.
Ni kajitu kamesauliwa. Haleluya.
Amen.
Lakini kale kajitu kale ndiko Mungu aliachilia kibali juu yake. Wakati anafika Yesu akasema, Samuel, huyu ndiye ninayemhitaji.
Amen.
Nenda nyosha mkono juu yake, mpake mafuta. Huyu ndio atakuwa mfalme. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Alipata kibali moja kutoka mbinguni kwa Mungu. Ni kibali cha Mungu moja kwa moja kilimjilia Daudi. Usijidharau. Usijidharau hivyo ulivyo. Hivyo ulivyo unavyomtafuta Mungu, na kibali kitakujilia. Haleluya.
Amen.
Na kibali kitakuja, haijalishi uko namna gani, haijalishi ukoje, haijalishi unapitia wakati gani, lakini siku ya leo Mungu anaachilia kibali juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Nitatoa ushuhuda kidogo.
Hamna shida. Endelea.
Namshukuru Mungu, mimi wakati nikiwa mdogo, hata kukua kwangu mimi nimekulia kwa watu. Kwa maana hata mtu akiniuliza wewe kabila gani, mimi nasema ni Muha, lakini makuzi yangu sijakulia huko, nilikuwa nachukuliwa tu na watu. Kwa nini? Kibali huwa kinakuja angali ukiwa mdogo sana.
Mimi nilipata kibali kabla hata sijajitambua. Ila wakati nikiwa najitambua ndivyo mama alikuwa ananihadithia kwamba wakati ukiwa mdogo shangazi yako alikuwa anakutaka sana ukakae kwake, lakini tumboni tulizaliwa tuko 14 tukabaki tuko 9. Haleluya. Na katika tumbo letu mimi ndio kembamba.
Amen.
Ukiangalia wadogo zangu wale kule huwezi zania, lakini mimi ndio kidogo dogo kama unavyoniona ni hivi hivi miaka.